A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidi. Ya bani adama, enyi watoto wa Adamu. Bado Allah anaendelea kusema na sisi. Ya bani adama, enyi watoto wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, mavazi yenu na mapambo yenu, inda kulli masjidin, kila mnapokwenda msikitini kufanya ibada. Wakulu washrabu, na kuleni na munywe, lakini wala tusrifu, msifanye israfu katika huko kula na kunywa. Innahu, kwani hakika Allah, la yuhibbu almusrifina, hawapendi wenye kufanya israfu. Na israfu manake ni kupitiliza kiwango cha kitu, ukafanya kitu ambacho kimepitiliza kiwango kinyume na kawaida ambayo inatakikana. Ya bani adama, enyi watoto wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mavazi yenu na mapambo yenu, inda kulli masjidin, kila mnapokwenda kuswali, mnapokwenda msikitini. Aya hii ilishuka kwa sababu Makuraishi walikuwa wameharamisha kuvaa nguo wanapokwenda msikitini, wakienda pale katika Kaaba wakitufu uchi. Tutakuja kuona inshallah tukiingia suratu Al-Anfal, Allah kule amesema kwamba walikuwa makana salatuhum inda almasjidi harami illa mukaan wa tasdiya, au kama kala Allah, hazikuwa sala zao pale msikiti mtukufu ila ni mihunzi na makofi, na walikuwa wanatufu uchi kama walivyozaliwa. Ile kwao waliifanya kama ni sheria, kike kiume wanatufu uchi Kaaba, wanaume wanatufu mchana, wanawake wanatufu usiku, lakini kama walivyozaliwa. Kwa hiyo wao walijiharamishia kuzunguruka au kwenda msikitini na nguo. Allah ndio hapa akaamrisha akasema, nyie watoto wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, kwa maana mavazi, tena mjipambe hasa. Inda kulli masjidin, kila mnapokwenda msikitini basi mvae vizuri sana. Wakulu washrabu, na mle na munywe. Wala tusrifu, lakini msifanye israfu katika matatu hayo: uvaaji, kula, kunywa tulikoamrishwa mbele tukakatazwa. Wala tusrifu, msifanye israfu katika kuvaa, wala msifanye israfu katika kula, wala msifanye israfu katika kunywa. Ikawa mtu anafanya israfu, anavaa mavazi ambayo hayalingani kabisa, hayahitajiki. Mtu ana mavazi zaidi ya 50 kama si 200 na zaidi, ameyaeka tu. Au mtu unamkuta anavaa nguo ya 400,000 500. Hii ni israfu, wakati zipo nguo za kuvaa za bei ambayo nzuri tu ya kawaida, na we ukapendeza, bora basi kile kinachobakia uwagawie wengine ambao hawana vitu kama vile. Ya bani adama, enyi watoto wa Adamu, khudhu zinatakum, chukueni mavazi yenu na mapambo yenu, inda kulli masjidin, kila mnapokwenda kuswali msikitini. Wakulu washrabu, na kuleni na munywe, wala tusrifu, msifanye israfu, fujo. Innahu la yuhibbu almusrifina, maana Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Ya bani adama, enyi watoto wa Adamu, ilbisu ma yasturu auratakum, vaeni kile kinachositiri nyuchi zenu. Wama tatajammaluna bihi, na kile cha kujipambia, minal libasi, katika mapambo, annadhifi, yaliyokuwa safi, atahiri, yaliyokuwa tohara, inda salati wa tawafi, muvae mavazi hayo mnapokwenda kuswali na mnapotufu. Wakulu washrabu ma shitum, na kuleni na munywe mnavyopenda, min atayibati, katika vyakula vizuri vizuri, allati ahallaha Allahu, ambavyo amevihalalisha Allah. Wala tatajawazu hadda al-i'tidali, lakini msipitilize mpaka wa usawa. Kila kitu kinataka kiwe sawa. Fi dhalika, katika hayo mavazi na manywaji na malaji. Wala tatajawazu alhalala, wala msipindukie mukaipindukia halali, ila alharami, mukenda kwenye haramu. Inna Allaha la yuhibbu almutajawizina alhududi, Hakika Allah hawapendi wenye kupitiliza mipaka, li'tidali, ya uadilifu. Kul, waambie, man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah, kwa maana yale mavazi wao si walijiharamishia? Kwa hiyo kul, waambie, waulize, man harrama, ni nani aliyeharamisha zinata Allahi, mapambo ya Allah, yani mavazi haya, allati, ambayo akhraja liibadihi, ambayo Allah kayatoa kwa waja wake, wa tayyibati min rizqi, na riski nzuri nzuri, nani kaharamisha? Kul, waambie, hiya, hayo mapambo na mavazi na makula mazuri mazuri, lilladhina amanu, hapa duniani, lilladhina amanu, wameletewa wale tu kwa ajili ya walioamini, fil hayati dunia, hapa duniani wenyewe mapambo, vyakula vizuri vizuri, Allah kawaletea waumini. Nakumbuka tulipokuwa kipindi hicho tunatoka kwenye mambo ya tablighi, kuna kundi moja tulikuwa nalo, tulipata amiri mmoja alikuwa mashallah, alikuwa anasema bwana, sie watu wa Allah bwana, hatuli vyakula vibovu vibovu, basi mashallah tunakula vyakula vizuri vizuri, haruhusu kukula vyakula vibaya vibaya vya ajabu ajabu. Qur'ani inatuambia kwamba haya mapambo haya, man harrama zinata Allah, Allah kwanza anauliza, waulize Muhammad, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah, wa tayyibati min riziki, na vyakula vizuri vizuri. Maana kuna watu waona yeye akiwa ustadhi, labda kwa kuwa shekhe hatakiwi kula vyakula vizuri, ale tu kauzu kauzu, ale tu vyakula vibaya vibaya, lakini akajichanganya vitu vizuri vizuri, akapika chakula kizuri, mashallah, aona kama sijui wengine wanaona kama ni kupenda dunia huko, kama haram. Si haram. Madhal chakula umekipata kwa njia ya halali, basi vyakula vizuri, anasema Allah, hiya lilladhina amanu, vimeletwa duniani kwa ajili lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Makafiri si vya kwao. Makafiri wanapata duniani kwa ule usemi wa Waswahili, mgeni awiye mwenyeji apone, lakini wenyewe ni sisi hapa duniani. Sasa wao kwa sababu dunia ndio dunia, haina raha, basi na wao ndio wanapata kupona umo umo, lakini wenyewe hasa wa vyakula vizuri vizuri na mapambo, lilladhina amanu fil hayati dunia, ni kwa ajili ya wale walioamini katika maisha haya ya dunia, hata kama nao makafiri wakishirikiana hapa, lakini khalisatan yawmal qiyama, watakuwa peke yao siku ya kiyama. Hivi vizuri vizuri hapa duniani ni kwa ajili yetu, makafiri wanaingia tu, lakini wacheza ngoma si ya kwao. Lakini kwa akhera haya yatakuwa kwa ajili ya waumini tu, khalisatan yawmal qiyama, yani ni specially kwa waumini tu. Kafiri kesho akhera hana jambo zuri, yeye ameharamishiwa pepo na ameharamishiwa mpaka vyakula. Tutakuja kuona mbele, wanafika pahala wanaomba maji, wanaomba vyakula, an afidhu alaina min almai au mimma razakakumullah, tumiminieni, tugaieni miongoni mwa maji au vile vyakula alivyokuruzukuni Allah. Jawabu litakuja, inna Allah haramahuma ala alkafirina, Allah ameharamisha. Kwa hiyo kwa makafiri akhira ni haramu, hapa duniani wanapata, wanaponapona, lakini wenyewe ni waumini. Ama akhira khalisatan yaum alqiyama, ni special kwa waumini siku ya kiyama. Kadhalika hivi hivi nufassilu alayati, ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, liqaumin ya'lamuna, kwa watu wenye kujua. Kul, waulize, man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah, allati, ambayo akhraja liibadihi, aliyoyatoa kwa ajili ya waja wake waumini, wa tayyibati min rizqi, na zuri nzuri katika vyakula vizuri vizuri. Nani kaharamisha? Kul, waambie, hiya, hivyo vizuri vizuri katika vyakula na mapambo, lilladhina amanu, ni special kwa ajili ya waumini, fil hayati dunia, hapa katika maisha ya dunia, khalisatan yauma alqiyama, na watakuwa peke yao, watahusika peke yao siku ya kiyama kuyapata hayo. Kadhalika nufassilu alayati, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, liqaumin ya'lamuna, kwa watu wenye kujua. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, raddan ala almushrikina, ukiwajibu makafiri, alladhina, makafiri ambao yuharrimuna ma ahalla Allahu, ambao wanaharamisha aliyohalalisha Allah, min allibasi, katika mavazi mazuri, Wa tayyibati min almaakulati, na vizuri vizuri katika vyakula, wa ghairiha, na mengineyo. Waulize, mani alladhi harrama alaykum libasa alladhi, ni nani ambaye amekuharamishieni mavazi ambayo huwa zinatan lakum, ambayo ni mapambo kwenu. Wa mani alladhi harrama alaykum at-tayyibati, na ni nani aliyekuharamishieni vizuri vizuri, min almaakulati, katika vyakula, wal mashrubati, na vinywaji, wa ghairiha, na mengineyo, mimma razakakumullahu, miongoni mwa alivyokuruzukuni Allah. Kul, waambie, ayuha rasulu, ewe mtume, inna tilka tayyibati, hakika hayo mazuri mazuri, lilmu'minina fil hayati dunia, ni specially ni kwa ajili ya waumini hapa katika maisha ya dunia. Wa in sharakahum ghairu, ijapokuwa wanashirikiana na wengine, fia, kwenye dunia, katika hayo mazuri mazuri, fi dunia, duniani, fahiya khasatan bihim, basi vitakuwa mahsusi kwa ajili yao wao tu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. La yusharikuhum fiha kafirun, hawatashirikiana katika mazuri hayo kwa akhira na kafiri yoyote. Lianna aljannata muharramatun ala alkafirin, kwa sababu pepo imeharamishwa kwa makafiri. Mathalu hadha atafsili, mfano wa ufafanuzi huu, nufassilu alayati, ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, likaumin yadrikuna, kwa watu wenye kufahamu. Liannahum, kwa sababu wao, alladhina yantafiuna biha, wenye kufahamu ndio wanaonufaika na aya zetu, kwa tunawafafanulia waweze kufahamu. Kwa ufupi, aya inatuonyesha kwamba Waislamu vitu vizuri katika mavazi, katika mavyakula, usi haramu kwetu kuvaa mavazi mazuri. Tuondoe dhana kwamba wewe ukiwa shekhe, ukiwa ustadhi, uvae tu kanzu mbaya mbaya, mbovu mbovu, kofia mbovu mbovu. Hapana, ni halali kwetu, tumehalalishiwa kuvaa nguo nzuri, kujipamba vizuri na kula vyakula vizuri. Kul, waambie Muhammadi, innama, hakika si vinginevyo, harrama rabbi, alivyoharamisha Mola wangu, alfawahisha, Allah kaharamisha uchafu, ma dhahara minha, ule unayofanywa dhahiri katika uchafu huo, wama batana, na unaofanywa kwa ndani kwa kujificha, wal ithma, na kufanya madhambi ya aina yoyote, hayo ndio kakataza, wal baghya, na choyo, bighairi haqi, yani ukafanya choyo pasi na haki, maana kiko choyo cha haki. Mtume sallama amesema la hasada illa fi ithnatain, hakuna choyo ila katika mambo mawili. Akasema mtu ambaye amepewa mali na Allah na akawa aitumia ile mali katika njia ambazo Allah anazikubali, huyu unafaa kumuonea ni choyo cha ghabti, si cha kumuhusudi, yani cha kutamani kwamba dah, Allah na mimi anijalie kama yeye na mimi niweze kufanya kuliko yeye. Pili akasema rajulun atahu Allahu alilma au hikma, mtu ambaye kapewa na Allah elimu na ikawa pia na yeye elimu ile aitumia vile ambavyo Allah anataka itumiwe. Hayo mambo hayo kuonea choyo ni haki, lakini walbaghya bighairi alhaqi, kufanya choyo katika kitu ambacho mambo ambayo si ya haki. Wa antushriku billahi, na kumshirikisha Allah maana mambo ambayo lam yunazzil bihi sultana, ambayo hajateremshia dalili ya kwamba yafaa kufanywa. Wa antakulu ala Allah na kusema ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, ma la taalamuna, msiyoyajua. Hayo ndio haramu. Kul, waambie, innama, hakika si vinginevyo, harrama rabbiya, aliyoharamisha Mola wangu, kwanza alfawahisha, kufanya machafu, ma dhahara minha, yale yaliyokuwa ya dhahiri katika hayo, wama batana, na yaliyokuwa yamejificha, wal ithma, na kufanya madhambi, wal baghya, na choyo, bighairi haqi, pasi na haki, wa antushriku billahi, na kumshirikisha Allah, maana mambo ambayo lam yunazzil bihi sultana, ambayo Allah hajateremsha kwa mambo hayo dalili inayoonyesha kwa mambo hayo yafaa kufanywa. Wa antakulu ala Allah, na kujisemea mbele juu ya Allah mambo ambayo la taalamuna, msiyajua. Yani wewe ukasema mambo kwamba Allah asema hivi, kumbe hujui Allah hasemi vile. Ni katika makosa makubwa ambayo Allah amekataza. Jambo hujui, sema sijui.
Kul, waambie Muhammad, ayuha rasulu, wewe mtume, lihaulai almushrikina, hawa makafiri, alladhina yuharrimuna ma ahalla Allah, hao ambao waharamisha yale aliyohalalisha Allah, waambie hivi, inna Allaha, hakika Allah, innama harrama ala ibadihi, hakika si vinginevyo amewaharamishia waja wake alfawahisha, machafu. Wahia, na fawahisha ni kabaihu dhunubi, ni yale madhambi mabaya sana, dhahiratan kanati, yakiwa ya dhahiri au batina au ya ndani yaliyojificha. Wa harrama almaasi kullaha, na ameharamisha maasi yote. Wal i'tidai dhulman, na pia ameharamisha kufanyiana uadui kwa dhuluma, ala nasi, kwa kuwadhulumu watu, fi dimaihim, katika kumwaga damu zao, wa amwalihim, kupora mali zao, wa aradhihim, kuvunja heshima zao, hayo ni haramu. Wa harrama alaikum an tushriku ma Allah, na pia ameharamisha kwenu an tushriku ma Allah, kushirikisha pamoja na Allah ghairahu, mwingineo, mimma laisa lakum hujja, miongoni mwa wale ambao hakuna kwenu dalili hoja fi kwenye hilo. Wa harrama alaikum alqawla alayhi, na pia amekuharamishieni nyinyi alqawla alayhi kumsemea Allah bighairi ilmin, pasi na ujuzi, fi asmaihi, kwenye majina yake Allah, wa sifatihi, kwenye sifa zake, wa afalihi, kwenye vitendo vyake, wa shar'ihi, na hata kwenye sheria yake. Usiseme jambo ambalo haulijui, hayo ni haramu. Walikulli ummatin ajalun, na kila umma, kila kundi, kila kizazi, ajalun, kina muda wake wa kuondoka hapa ulimwenguni, kimewekewa muda. Walikulli ummatin, na kila umma, kila kundi, kila kizazi, ajalun, kina muda wa kuondoka hapa duniani. Fa idha jaa ajaluha, basi utakapofika muda wao wa kuondoka, la yastakhiruna sa'atan, haitochelewesha hata saa moja dakika moja, wala yastakdimuna, wala haitotangulia. Kwamba mtu alitakiwa aondoke saba kamili, basi akaondoka saba kasoro au akaondoka saba na dakika kadhaa, haitangulii wala haichelewi. Walikulli ummatin, na katika kila umma au kila kundi au kila kizazi, ajalun, kuna muda wake wa kuondoka uliowekwa duniani. Fa idha jaa ajaluhum, utapokuja muda wao wa kuondoka ukifika, la yastakhiruna sa'atan, haitachelewesha hata saa moja, wala yastakdimuna, wala haitotangulizwa. Walikulli jilin wa qarnin mudda, walikulli jilin, na kila generation mnasema kila kizazi, wa qarni, na kila karne, muda, kuna muda wa miqat na wakati muhaddadu uliopangwa, liajalihim, kwa ajili ya muda wao, ajali zao za kuondoka. Fa idha jaa miqatuhum, ikifika nyakati zao, almuqaddaru, uliopangwa na kukadiriwa, la yataakharuna anhu zamanan, hautocheleweka katika muda huo hata zamanan, hata muda mdogo. Wa in qalla, tena hata kama itakuwa muda wake ni mchache. Kuna watu wampewa muda mchache tu wa kuondoka, kapewa anakuja duniani ile na kulia tu alafu pale pale kafariki. Basi hata kama iwe muda aliopangiwa kuishi ni mchache, haucheleweshwi wala hauzidishwi, hata uwe mdogo kiasi gani. Kifika la yastakdimun, tena wa in qalla, hata uwe ni mdogo hauchelewi. Wala yatakadamuna alaihi, wala haupitilizi ukatangulia ukaenda zaidi ya muda uliopangwa, haiendi hivyo. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, imma yaatiyannakum rusulun minkum, imma wakati yaatiyannakum, watapokujieni rusulun minkum, mijumbe wanaotokana na nyinyi wenyewe, yakusuna alaikum ayati, wakakusimulieni juu yenu aya zangu. Faman ittaqa, basi yoyote atakayemuogopa Allah, wa aslaha, na akafanya vizuri, fala khawfun alaihim, hakutakuwa na hofu juu yao huko wanakokwenda, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika kuhuzunikia walioyaacha duniani. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, Imma yaatiyannakum, wakati watapokujieni rusulu, mijumbe, minkum, miongoni mwenu, yakusuna alaikum, wakakusimulieni kwa maana ya kukusomeeni juu yenu ayati, aya zangu. Famanittaka, basi yule atakayemuogopa Allah, wa aslaha, na akafanya vyema, akafanya vizuri katika kuishi kwake, fala khawfun alaihim, basi hapatakuwa na hofu juu yao kuogopea wanakokwenda akhera, wala hum yahzanuna, na wala hawatahuzunika kuhuzunikia huku nyuma wameacha mengi, nimeacha duka langu kubwa, nimeacha. Hakuna. Hata kama uliacha mapesa, uliacha mamali kiasi gani, ukiwa umefanya aslaha, ulifanya taka wa aslaha, ulimuogopa Allah ukafanya vyema, hutohuzunika na chochote ambacho umekiacha nyuma. Roho tu ya kidunia, ukiwa duniani unajionea jamani, mimi watoto nilionao hawa na watoto 10 hapa, kama sijahangaika mie hawali, nikifa mie itakuwaje? Unajipa huzuni. Lakini mtu kama ataishi kwa kumuogopa Allah na akafanya vyema, shekhe, siku mtu akionyeshwa tu leo safari na safari yako kule unakwenda, wala hana habari kama sijui kaacha watoto wadogo, sijui kaacha nini, sijui kaacha mali gani, sijui kaacha nini. Hakuna huzunika lolote katika huzuni. Fala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, idha jaakum rusulun minni, watapokujieni mijumbe kutoka kwangu, min aqwamikum, miongoni mwa hao hao kaumu yenu, watu wenu yani, yatluna alaikum ma anzaltu alaikum au unzilat alaikum, wakakusomeeni juu yenu ma unzilat alaikum, yale yaliyoteremshwa kwenu, min kutubi, miongoni mwa vitabu vyangu. Faatiuhum, basi watiini, wakikujieni watiini. Wattabi'u ma ja'u bihi, na yafuateni yale watakayokuleteni nayo. Falladhina yattaquna Allah, wale watakaomuogopa Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, wayuslihuna amalahum, wakatengeneza matendo yao, la khawfun alaihim yawma alqiyama, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanuna ala ma fatahum, wala hawatahuzunikia yale walioyaacha nyuma, min hudhudhi dunia, miongoni mwa hadhi mbalimbali walizozipata duniani. Mtu hatohuzunikia chochote katika hadhi ambayo alikuwa nayo duniani. Walladhina kadhabu biayatina, lakini wale ambao watakadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakafanya kiburi, wakajikweza. Wastakbaru anha, wakafanya kiburi kutokana na aya hizo. Kiburi mvipi? Kwamba aya yaamrisha we hufanyi, aya yakataza we hukataziki, ndio kiburi hicho. Ni sawa sawa na kwamba nanambia nini mimi. Kwa hiyo walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao watakadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, wakajivuna, wakafanya kiburi na aya hizo, ulaika ashabu nari, hao watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao katika moto watakaa milele. Allah atuhifadhi katika hao. Walladhina kadhabu biayatina, na wale wenye kukadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, wakajivuna wakafanya kiburi na aya zetu hizo, ulaika ashabu nari, hao watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, motoni humo watakaa milele. Wa amma alkafiruna alladhina kadhabu biayatina, ama wale makafiri ambao wanakadhibisha aya zetu, walam yu'minu biha, na wakawa hawakuziamini aya hizo, watarafau, na wakajikweza, takabburan, kwa kiburi, anil amal, wakaacha kutenda ma bima jaatuhum, wakaacha kuyafanyia kazi yale ambayo jaatuhum bihi rusuluhum, walioletewa na mitume wao. Fa innahum ashabu nari, hao ni watu wa motoni. Almulazimuna laha, tena watakamatana na moto, hawatoachana nao. Almakithuna fiha abada, yani watakaa humo milele na milele. Faman adhlam, ni nani dhalimu zaidi? Hili ni swali kwa maana ya inkar, ni swali kwa maana ya kukataa.
Katika lugha ya Kiarabu waweza muuliza mtu swali, kumbe wakataa, wakanusha. Nani ananiweza mie? Unauliza mfano Manake unajua kwamba hapo hakuna aniwezae. Ushaona kwamba wote walioko pale akina mie, na we mashallah unasema nani ananiweza mie? Unauliza, manake unakata, manake hakuna anayeniweza. Sasa na hapa Allah anazungumzia kama swali kwa maana ya kukataa. Faman adhlam, ni nani dhalimu zaidi? Kwa maana hakuna dhalimu zaidi mimman iftara, kuliko mwenye kumsingizia ala Allahi kadhiba, kumsingizia Allah uongo. Hakuna dhalimu kumpita huyo. Na leo hao wengi jamani, wengi sana, Allah atuhifadhi, lakini ni wengi. Maana kumsingizia Allah uongo ni kusema kwamba Allah hili kaamrisha au Allah hili kakataza. Kumbe unasema Allah kaamrisha, kumbe Allah hajaamrisha. Ndio ushamsingizia hivyo. Unasema hili halifai, haramu, maana Allah kaharamisha, kumbe Allah hajaharamisha. Kwa hiyo umemsingizia Allah uongo. Ni dhalimu mkubwa kuliko yote, hakuna kumpita huyo. Faman adhlam, hakuna dhalimu zaidi mimman iftara, kuliko mwenye kumsingizia ala Allahi Allah kadhiba, uongo, au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake. Yani dhalimu ukubwa ni kumsingizia Allah uongo na kuzikadhibisha aya. Tumesema kukadhibisha aya sio kwamba lazima useme hiyo si aya bwana. Hata kama wajua hiyo ni aya, lakini sasa hufanyi vile inavyosema aya. Ndio manake unakadhibisha, manake unaona si lolote, si kweli. Ingekuwa wajua ni kweli ungefekeleza vile aya inavyosema. Kwa hiyo matendo haya mawili ni makubwa kuliko matendo yoyote, kumsingizia Allah uongo au kadhaba biayatihi, au kuzikadhibisha aya zake. Ulaika, hao wenye kufanya hivyo, yanaluhum, watapata wao, nasibuhum, fungu lao. Yanaluhum, wanalo wao, nasibuhum, fungu lao la adhabu, minal kitabi, ambalo limeshaandikwa kwenye kitabu vyao. Ukimsingizia Allah, ukakadhibisha Allah, ukakadhibisha aya zake, au ukafanya maasiya, basi Allah asema hao wote wenye kumwasi Allah wanalo fungu lao limeshaandikwa la adhabu kwenye kitabu chao cha matendo yao. Tayari wameshaandikiwa kwamba huyu atapata mkongoto huu na huu na huu na huu. Ulaika, hao, yanaluhum, wanalo wao, nasibahum, fungu lao, minal kitabi, katika kitabu wameshaandikiwa la kuadhibiwa yani. Hatta idha jaatuhum rusuluna, we waachie tu waendelee na kukadhibisha Allah, kukadhibisha aya, waachilie waendelee kumsingizia Allah uongo. Hatta idha jaatuhum, mpaka pale watakapojiliwa wao, rusuluna, na mijumbe yetu, yatawaffaunahum, kuwatoa roho, kuwafisha. Ndio watakuja kuona sasa, hapo ndio itaanza. Hatta idha jaatuhum, mpaka watakapojiliwa wao rusuluna, na mijumbe yetu, yani malaika wetu, yatawaffaunahum, kuja kuwafisha, kuwatoa roho. Qalu, malaika wakifika tu watasema kuwauliza hawa, aina ma kuntum tad'una min dunillah, wako wapi mliokuwa mkiwaomba na kuwaabudu kinyume cha Allah, wako wapi? Qalu, watajibu, lakini si hatusikii. Dhallu anna, wametupotea sisi, wametukimbia. Washahidu ala anfusihim, na watajishuhudia wenyewe, annahum kanu kafirin, kwamba wao kweli walikuwa ni makafiri. Faman adhlamu, hakuna dhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo, au kadhaba biayatihi, au mwenye kukadhibisha aya zake Allah. Ulaika, hao, yanaluhum, wanalo, nasibuhum, fungu lao la adhabu, min alkitabi, lililoandikwa kwenye kitabu. Hatta idha jaatuhum, waachie waendelee na kufuru hizo mpaka idha jaatuhum rusuluna, pale watapojiliwa na mitume wetu, kwa maana malaika wetu, yatawaffaunahum, kuwafisha, kuwatoa roho.
Qalu, malaika wakifika watasema kuwauliza hao, aina ma kuntum tad'una, wako wapi mliokuwa tad'una, mkiwaabudu na kuwaomba, min dunillah, kinyume cha Allah, wako wapi leo? Qalu, watajibu wa kusema dhallu anna, wametukimbia, wametupotea sisi. Washahidu ala anfusihim, watashuhudia dhidi ya nafsi zao, annahum kanu kafirina, kwamba wao kweli walikuwa makafiri. La ahadan adhlama min alladhi, hakuna yoyote aliyedhalimu zaidi kumpita yule ambaye yaftari ala Allahi alkadhiba, anemsingizia Allah uongo, binisbati ashariki ilaihi, kwa kule kumnasibishia Allah na mshirika yeye, au naksi, au kumnasibishia Allah naksi na mapungufu, au alqaulu alaihi, au kumsemea Allah bima lam yakulhu, ambayo hajayasema, au kadhaba biayatihi, au mtu kukadhibisha aya zake aljaliyatu, ambazo ziko wazi, alhadiya, zenye kuongoza, ila siratihi, kwenye njia yake almustaqima, iliyonyooka. Ulaika almutasifuna, hao waliosifika bidhalika, kwa sifa hizo, yanaluhum hadhahum, watapata nafasi yao almaktubu, iliyokwisha kuandikwa, lahum, kwao, fi lauhin mahfudhi, kwenye lauhin mahfudhi, min khairin au sharri. Ikiwa kafanya kheri ameshaandikiwa fungu lake, nafasi yake. Ikiwa kafanya shari pia kaandikiwa nafasi yake na fungu lake. Hata idha jaahum malakul maut, mpaka watapojiliwa na malaika wa mauti, wa awanuhu, na wasaidizi wake, minal malaikati, miongoni mwa malaika, likabdhi arwahahum, kwa ajili ya kutoa roho zao. Qalu lahum, watasema kuwambia hao binadamu, taubihan lahum, kwa kuwakejeli, kwa kuwafanyia taubiha, kwa kuwakejeli kabisa. Watawambia nini? Aina alalihata allati, wako wapi wale waungu ambao kuntum taabudunaha min dunillah, ambao mlikuwa mkiwaabudu kinyume cha Allah. Hiyo ni kejeli eh? Yaani weshafanya shirki sana, sasa mambo siku yamefika, wanawauliza wale waungu wenu wako wapi? Ud'uha, waiteni, litanfa'akum, ili wakunufaisheni. Qala almushrikuna lilmalaika, watasema makafiri kuwajibu malaika lakad dhahabat anna, wametukimbia sisi alhai waungu, allati kunna naabudu, ambao tukiwaabudu, waghabat, wametoweka, fala nadri aina hi, hatujui wapi wapo. Wa akarru ala anfusihim, watakiri nafsi zao, annahum kanu kafirina, kwamba walikuwa makafiri. Lakini ikraruhum fi dhalika, kuko kukiri kwao katika dhalika alhini, kwa wakati huo, hujjatan alaihim, itakuwa ni hoja dhidi yao. Walan yanfa'uhum, na kukiri kwao hakutawasaidia. Inshallah tuadhini kwanza. Tayari mpi? Tayari? Abadi. Inshallah. Basi kwa tutasema. Fawaid min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya. Almu'minuna, waumini, maamurun bita'dhimi sha'airillah, waumini wameamrishwa kutukuza sha'airillah, matukufu ya Allah. Ndio pale alipoambiwa wachukue mavazi yao wanapokwenda misikitini. Misikiti ni katika sha'airillah. Sasa unapokuja msikitini, shekhe, zile vijana sema zile pamba zile ambazo Allah kakujalia ndo za kuja nazo, sio pamba unapiga siku umealikwa kwenda kula ubwabwa tu. Unapokwenda kule kuzungumza na Allah ndio piga pamba zako. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi. Almu'minuna ma'murun bita'dhimi sha'airillah, waumini wameamrishwa kutukuza sha'airillah, matukufu ya Allah, min khalali, katika mambo yaliokuwa halali, au min khilali, miongoni mwa hayo sitrul aura, ni kule kusitiri uchi. Unapositiri uchi unatukuza matukufu ya Allah. Kwani uchi si matukufu? Hakuna mtu atasema si matukufu katika sha'airillah. Basi hizo aura pia ni katika sha'airillah. Maana Mtume kasema katika hadithi yake moja, Hiyo hadithi yani inashangaza kweli kweli. Anasema kuambia wanawake, mara aitu nakisati aqli lubbi ala rijali min kunna, sema sijaona mie watu waliopungua akili lakini wenye kuwarusha akili wanaume kuliko nyinyi. Akili hawana. Wewe utajikaza bwana, unaambia mwanamke nyinyi hamna akili bwana, Mtume kasema, lakini babu hawana akili, wanarusha akili zako wewe. Haya, kinachokupelekea wewe kurushwa akili ni nini? Si ndio hizo jamaa hizo zinarusha akili hizo jamani, wanarusha akili zetu jamani. Yaani aweza akakwambia mamako mfukuze, ukamfukuza, wallahi alazim, akili imeruka. Chagua moja, kae mia, kae mamako. Naambia sintanie, unakwenda kwa mama, mama sikiliza, unawezeka vibaya bwana, kwani unzaa peke yangu mie? Si tuko wengi, nenda kwa fulani bwana. Na kisatu akli, lakini lubba ala rijal, wanarusha akili za wanaume kweli kweli. Utamkuta mtu shekhe, pengine ni kamanda mkubwa wa jeshi, akiingia kazini watu wote tetemeka, wanakauka, lakini akifika nyumbani akauka yeye. Kabla hajavua hata nguo zake zile zilizokuwa zimejaa vyeo, anaweza akapigishwa pushapu pale pale. Na huyu aliomba hana akili eh? Kwa hiyo tusiwadharau sana, kwa sababu nyie bwana hamna akili. Wana akili kweli kweli, maana wewe mwenye akili, hizo akili zako hazifanyi kazi kwake. Na akiamua kukufanyia vijana shekhe ya darasani uji na uelewi kitu. Kuna hadithiwa kisa kimoja, sijui kama ni kweli, msiniulize kama ni dhaifu au sahihi, sijui mie. Sijui kimapatikana wapi. Inasemekana kuna imamu mmoja alikwenda kutoa hutuba Ijumaa kali kweli kweli. Waliporudi kumsikitini kina mama wakaanza kusifia, sheikh katoa vitu vikali kweli kweli. Mke wake akaambia hajatoa yeye, nimetoa mie. Ah, usidanganye basi, tumemwona yeye bwana, msikia unasema nimetoa mie. Anasema huwezi kutoa, akamwambia subirini basi tuone kama atoa yeye, subirini Ijumaa ijayo kama atatoa. Kufika Ijumaa, kufika pale kaanza kurusha mambo huko nyumbani. Akiingia mkali mkali, mkangu salamu aleikum, usiniulize mie. Kaanza kuvuruga vuruga mambo. Shehe bwana, imefika mpaka Ijumaa hajapanga lolote. Anakwenda kwenye hutuba azungumza utumbo kweli kweli. Walipouliza vipi hutuba leo? Asema da, leo hutuba haifai. Basi subirini nikutoleeni hutuba ijayo. Jumaa ijayo subirini vitu. Basi siku ile kushuka tu kufika nyumbani, mama anamsogezea vitabu. Mume wangu, unajua una hutuba kwa Ijumaa ijayo? Basi upitie ati. Kamsogezea kitabu hichi, mara kamkuna hapa, mara kamsugua hapa. Basi shekhe, Ijumaa ile kuja, mashallah, piga vitu wala hana karatasi. Anawauliza, mmeona hutuba yangu leo? Mkituona tutatoa maneno mazuri shekhe, zatolewa kwa majumbani mwetu. Na siku mkiona mbona leo vurugu vurugu, pengine hakukukaa sawa huko nyumbani. Na kisati akli, lakini lubbi ala rijal, wanaturusha akili sana. Kwa hiyo ni katika shaairi eh? Kwa kuwa ni shaairi la, haipaswi kuachwa wazi, ifunikwe, itukuzwe kwa kufunikwa, si kutembezwa tembezwa kama vile watembeza maharage. Min hilali sitri aura watajammuli fi athnai salatihi, na kujipamba katika sala yake mtu. Wa khasata inda tawajjuhi lilmasjidi, na hasa hasa anapoelekea msikitini. Halafu faida ya pili, man fassara alqur'ana bighairi ilmi, yoyote atakayefasiri Qur'ani pasi na elimu, au afta bighairi ilmi, au akatoa fatwa pasi na elimu, au hakama bighairi ilmi au akatoa hukumu pasi na elimu, fakad qala ala Allahi bighairi ilmi, huyu atakuwa amemsemea Allah pasi na elimu. Ndio ile wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamuna.
Itakuwa amemsemea Allah akiwa hajui. Wa hadha min a'dhami almuharramati, na haya ni miongoni mwa mambo makubwa katika ya haramu makubwa. Basi hayo ni katika mambo makubwa. Ukasema kumsemea Allah, ukafasiri aya huna elimu, ukafasiri Qur'ani huna elimu, ukatoa fatwa huna elimu ya fatwa, ukatoa sijui hukumu huna elimu, ni katika makosa makubwa, tena makubwa sana. Ili jukumu hili jamani ni kubwa kuliko lolote. Bora usomeshe kitabu chochote kuliko kusomesha hichi kitabu. Pamoja na kwamba sisi twadharau vijana wa leo, ndo na mie nimo, twadharau kiasi ambacho kama twawabeza wale waliotutangulia. Sie Qur'ani twaiona kama si kitu cha thamani. Kusema ukweli tuko hivyo. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mtoto yoyote yule basi aweza kamata Qur'ani leo akakaa mbele za watu akafanyeje? Akaanza kufasiri haya, hata kama sivyo haya tu. Mashekhe waliotangulia walikuwa wanajua ukubwa wa Qur'ani na uzito wake. Ni mashekhe tayari wafundisha, lakini shekhe kusomesha Qur'ani humkuti, nadra. Kusomesha tafsiri, atasomesha matini, atasomesha hukumu, lakini tafsiri ni ngumu. Hata asomesha kile kitabu, basi akikuta aya kwenye kitabu aipita kama ilivyo. Tushasoma sie katika watu kama hao. Thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-ilmi fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna innahu lan yughnu anka min Allahi shay. Aipita hivyo hivyo, hakufasiri, kwa sababu hii ni Qur'ani. Aogopa asije akaja akafasiri sivyo, itakuwa ashamsingizia Mungu jambo ambalo hajalisema. Sisi kwetu tia upepo tu. Umesoma siku mbili tatu kwa makasia na mapondo, fatwa mpaka fatwa watoa.
Wengine wakasema mpaka usome Jalalain ndio tafsiri.
Na mtu ye Jalaleni keshaisoma basi pia aogopa. Hiyo Jalaleni hiyo keshaisoma basi pia alikuwa aogopa kutoa tafsiri. Si twawaona kama walikuwa wapumbavu pumbavu hivi, si ndo kama tumeendelea kidogo. Mi kwa upande wangu naona sie kama ndo wapumbavu wao kama waliendelea. Huyajui hayo mpaka utakaposoma. Ukisoma taratibu na sheria za kutafsiri Qur'an ndio utajua kwamba jukumu lake ni kubwa kubwa kweli kweli, kwa sababu wewe unakuwa ni shahidi. Yani unapotafsiri ni sawasawa na kwamba unakuwa nani? Shahidi mahakamani. Sikule mahakamani unakwenda ushahidi, watoa ushahidi kwamba jamani hivi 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 hivi. Basi kutafsiri Qur'ani unakuwa wewe umekaa nafasi ya ushahidi wa Allah, kwamba watoa ushahidi kwamba Allah hivi ndivyo asemavyo. Sasa wele wako hasemi hivyo, itakuwaje? Kwa kulijua hilo ndio maana walikuwa wenzetu yatawakaf, anafanya tawakuf, haingii kwenye kutafsiri Qur'ani. Sie leo twaingia, tuna ujabari. Allah atuhifadhi na atuongoze. Lakini ni kitu kimoja cha hatari, tena hatari. Somesha Bamaja, somesha Robul Ibada, somesha vitabu vingine vyote somesha, lakini tafsiri ya Qur'ani kama hauko makini, ogopa sha. Hii bahari nyingine. Kwa Qur'ani unapofasiri wakati hauna elimu, manake umemsingizia Allah, na akasema hakuna dhalimu mkubwa kuliko huyo. Ndiyo maana hapa tukaambiana kwamba jamani, pamoja na kwamba wengine hawajafanya hicho kitu, lakini tungependelea wafanye hivyo. Hii ya kutafuta huu msafu ambao una sherehe angalau ndogo ndogo, ili ukipita hizi sherehe kidogo, kwa sababu waliofasiri wao wana uwezo, wamefikia uwezo wa kufasiri, ndio maana wakafasiri, na ndio maana tafsiri ikapitishwa ikatufika mpaka na sisi.
Na hii ni miongoni mwa tafsiri ambazo kidogo pia zimesifiwa kwa tafsiri zilizofupishwa fupishwa. Angalau ukipatapata na hizi sherehe sherehe itakuwa hujafasiri wewe, utakuwa umefasiri kwa mujibu wa hao waliofasiri. Mie na wewe bado hujabari wa kufasiri Qur'ani, bado tujiepushe sana na hicho kitu. Naam. Anasema man fassara alqur'ana bighairi ilmin au afta bighairi ilmi, au atakawa fatwa pasi na elimu, au hakama bighairi ilmi, au akahukumu pasi na elimu, faqad qala ala Allahi bighairi ilmi, huyo atakuwa amemsemea Allah pasi na elimu. Wa hadha min a'dhami almuharramati, na kufanya hivyo ni katika jambo kubwa katika haramu iliyokuwa kubwa sana. Faida ya tatu, fil ayati, katika aya tulisoma, dalilu zinaonyesha dalili ala anna almu'minina yawm alqiyama, ya kwamba waumini siku ya kiyama la yakhafuna, hawatokuwa na hofu, wala yahzanuna, wala hawatahuzunika, wala yalhikum ru'bun, wala haitawapata hofu, wala faz'un. Ru'bu woga yani, Wala fazu wala fazaa, mfadhaiko hauwapati. Wa idha lahiqahum, na ikitokea ndiyo fadhaa imewapata, basi famaaluhum al-amnu, lakini mwisho wao ni amani, marejeo yao ni amani. Allah tujalie katika hao. Lakini faida ya nne, adhlama nnas, dhalimu wa watu wote, yani dhalimu aliyekuwa babu kubwa, man attala muradi la, ni yule ambaye amepindisha makusudio ya Allah Taala mtukufu. Min jihataini, akayapindisha kwa sehemu mbili au kwa pande mbili. Jihata ibtali, kwa upande wa kubatilisha, ma yadullu, kile kinachoonyeshewa, ala muradihi, na muradi wa aya. Aya yaonyeshea hivi, wewe ukasema a, haionyeshei hivyo, yasema hivi. Hiyo kupindisha ya kwanza. Wajihatu ihami nasi, na upande wa pili ihami nasi, kuwababaisha watu, bi anna Allah, ya kwamba Allah arada minhum ma la yuriduhu Allah, kwamba Allah amekusudia kitu ambacho wala kumbe kitu hicho Allah hajakikusudia, watu ukawapeleka kwenye uelewa huo. Hiyo ni katika dhulma kubwa sana. Naam, anasema watu hao wana fungu lao kesho watalipata, limeshaandikwa la kuadhibiwa. Inshallah tufike hapo. Kama kuna maswali. Naam, swali kama lipo. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Allahumma arzuqna tilawata alquran ana al-layli wa atrafa an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika anna. Wallahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.